Ninahitaji kujiendeleza zaidi kimasomo, kwamba nataka nije nifundishe mbwa ambao ni service dogs, wana uwezo wa kuishi na mtu mwenye kifafa, wana uwezo wa kuishi na mtu mwenye kisukari, yale magonjwa ambayo mbwa anaweza aka-assist. Ninafuga mbwa tangia mimi ni binti mdogo sana, mtoto kabisa, miaka 4. Kwa hiyo nilikuwa na uelewa na mbwa. Lakini wazo la kwamba nifanye rasmi kama kazi au kama chance ya kujiajiri kufanya kazi ya mbwa, nilipata changamoto kidogo ya kiafya. Ikafika mahala madaktari wakaniambia kuanzia sasa jaribu kufanya kazi ambavyo hutumii sana akili, uchoshi sana akili, utumie vitu ambavyo vitatumia mwili zaidi. Yaani kwamba itakuwa mazoezi zaidi kuliko kuichosha akili. Kwa sasa nikawaza nifanye nini, nikasema mbwa, kwa sababu kwanza nawapenda, nawajua, nimesha kuwa nao katika ukuaji wangu. Mimi mbwa ni kitu ambacho nimekuwa nacho. Wazo lilianzia hapo yani. Haijawahi kutokea kwamba mbwa ameamua kwamba anataka kuja kuning'ata mimi. Hiyo haijawahi kutokea, ila nimewahi kung'atwa na mbwa mara mbili. Hiyo ilitokea tayari ninafundisha mbwa. Ya kwanza, kesi ya kwanza ni huyo huyo Omosi mkali huyo. Alikuwa bado haja master vizuri kufanya socialization na mbwa wengine. Kwa hiyo akawa amekamata mbwa wangu mwingine amemng'ata hapa kwenye koo ili amuue. Katika kuwagombelezea nikaona hapa hadi nitafute solution atamuua huyu. Kwa hiyo nikaenda kumshika mdomo wake ili amwachie yule. Nilivyomshika hivi, yule alivyoponyoka akataka kumdaka tena yule mwingine, alivyomkosa ndo akadaka mkono wangu. Na alivyogundua amedaka mkono wangu akaachia hapo hapo. Kwa hiyo siwezi kuita hiyo ni attack, ni kwamba tu alitaka kumng'ata yule mwingine akamkosa, bahati mbaya akaning'ata mimi.